Lavalava vipi?
Mbona kama kawa kama dawa mzee wangu.
Inakuwaje? Fresh.
Kizazi.
Bana, leo vibe lilikuwa juu sana Lavalava. Ni vibe la wakazi wa Kahama au ni standard ambayo tumejiwekea tu kufanya show kwenye link hiyo?
Kwanza kabisa kama niseme tunawashukuru sana kwa sababu kila mwaka nikija huku wanaonyesha upendo wa hali ya juu sana. Mimi unajua show ya mwaka festival iliyopita nilifanya show kinyume nyume hapa Kahama. Yaani stage si imegeukia hivi. Mimi niligeukia hivi. Nikaua. Tukaua sana mwanangu DJ Juki kabla hajakuwa walete.
Before hajaitwa alete.
Kwa hiyo leo unaweza kuona leo ndo nimethibitisha kuwa wana mapenzi kiasi gani. Tukiacha energy ambayo tuko nayo, kwa sababu mimi nimepanda baada ya Simba mzee. Unajua Diamond akitoka kuperform alafu ukienda wewe mbele, unajua inavyokuwa.
Bana kipengele. Yeah.
Same kama imagine, unajua mpaka Simba kuamini anakuambia wewe utapanda baada ya mimi. Anaongea kwenye sehemu hizi mbili. Ni msanii mwenzako pia ni bosi wako.
Okay.
Amewekeza hela kwako. Ukimwambia siwezi, anaona ha, wewe umechanganyikiwa.
Yeah, kweli sure.
Wewe
Na watu wengi, wasanii wengi kwa nini wanaogopa?
mimi sijui like mzee, mimi nimewekeza hela kwako. Ina maana hujiamini? Kwambia bwana utapanda baada ya mimi. Haina noma.
In short babu, baada ya Simba ni pagumu. Ni pagumu.
Ndio maana tunaona jina lako anapewa backup.
Pagumu.
Huko usipige huko.
Bana wetu Ken Kaliza, King of the Voice Magic Attraction bwana, tulikuwa na Lavalava.